Tunafahamu Tunda na Whozu wameachana na kila mmoja endelea na maisha yake. Sasa hivi Whozu yuko na mpenzi wake ambaye anaitwa Wema Sepetu. Chimama na Chibaba wanaitana wenyewe. Wamekolea hao, acha kabisa. Penzi lao hakuna yoyote ambaye anawaingilia ovyo ovyo. Sasa hivi kila kona wapo pamoja na mara nyingi tumekuwa tukaona pamoja, hata kwenye show Mario juzi walikuja pamoja. Sasa bwana, tunafahamu huyu Whozu baada ya kuachana na Tunda alipokwenda kwa Wema Sepetu, Tunda naye alikwenda kwa msanii wa nyimbo za Singeli. Hapa nazungumzia huyu jamaa ambaye anaitwa Meja Kunta. Of course walikwenda pamoja na nini, lakini baadaye wakaachana tena. Tunajua tena mambo ya Tunda nini, kila mmoja kaendelea maisha yake. Sasa bwana, tukawa tunasikia story kwamba sasa hivi Whozu bwana hata kumuona mtoto wake imekuwa ni ngumu sana, kwa sababu yuko na Wema Sepetu na mtoto hawezi akamchukua akampeleka kwa Wema Sepetu na nini, mambo yakawa ni mengi kweli, stories zinazungumzwa. Kwa hiyo hatujamuona muda mrefu kinoma noma Whozu akiwa na mtoto wake ambaye amezaa na Tunda. Tunajua tena na mtoto amezaa pamoja. Sasa bwana, kutokana na hilo tukawa tunajaribu kutafuta tuone inakuwaje sasa Whozu haendi kumuona mtoto wake ama hamuoni mtoto wake. Lakini habari njema ni kwamba kuna hii video tumeinasa Msasa Online. Whozu bwana amepata nafasi ya kwenda kumuona mtoto wake. Fresh kabisa, kiroho safi. Basi wameenjoy pamoja kwenye michezo ya kubembea na nini, sinajua tena baba na mtoto, mambo yanakuwa poa sana. Lakini sasa bwana, mzee wa ICU Juma Lokole ametupenyezea asili. Amesema kwamba sawa, huyu wa kuitwa Whozu ameruhusiwa kumuona mtoto wake na Tunda, lakini sio kumpeleka nyumbani ambako Wema Sepetu yupo. Kwa hiyo bwana, muone mtoto, cheza naye vizuri na nini, lakini usimpeleke kwa Wema. Ndo za ndani kabisa hizo ambazo ametupenyezea Juma Lokole kupitia Instagram yake, akisema kwamba hilo ndo sharti ambalo huyu ambaye anafahamika kama nani, kama Whozu amepewa na huyo ambaye anaitwa Tunda, mzazi mwenza huyo ambaye wamezaa huyo mtoto kwa pamoja. Bwana, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kikubwa subscribe hapo, endelea kuenjoy story nyingi zaidi kupitia Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.